Karibu mwanamichezo na mtazamaji wa Bwigane TV, langu jina Cosma Constantino, ni kutoka hapa airport Mwalimu Julius Nyerere. Leo hii kubwa zaidi, wanayanga wanaanza safari ya kuelekea kule Algeria kwenda kumkabili MCM Alger, ambao haya ni mashindano ya klabu bingwa. Hii ni inaashiria nini kwa wanayanga licha ya kupoteza mchezo wa nyumbani wa kwanza kabisa dhidi ya Al Hilal? Kituo kinachofuata ni kule Algeria. Nini Young Africans anakwenda kufanya kule? Tukitazama mwaka msimu jana Young Africans alipoteza mchezo wa kwanza ni hivi hivi dhidi ya Belouizdad akiwa away kwa maana ya ugenini. Safari hii ameanza nyumbani na kupoteza mchezo. Wanayanga wanakwenda vipi? Wamejipanga vipi? Morali ya timu iko vipi? Tuko hapa Bwigane TV. Kama unavyoona Terminal 3 hapa Dipecha. Wanayanga ndio watakapokuwa wanatokea hapa kuelekea kule Algeria saa 9:30 ndipo watanyanyuka hapa. Hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Tutakujuza kile kinachoendelea kutoka hapa Mwalimu Julius Nyerere. Karibu. Lakini pia na mizigo ya wana Young Africans ni safari kuelekea kule Algeria. Mchezo utakwenda kupigwa taarifa za awali ni pale Algeria, lakini kuna mambo mengi kwamba inawezekana ikabadilishwa uwanja au namna gani vipi, lakini pia anasema kwamba mchezo huu utapigwa bila mashabiki. Mashabiki wa SM Alger hawataingia kwenye mchezo huo. Kama unavyoona staff ikiwa anaendelea kushuka katika basi hili kwa mbali kabisa, basi ni la Yanga. Mashabiki hawatoingia kwa nini? Kwa mujibu wa Ally Kamwe kama alivyosema, anasema na yeye hajui walifanya nini timu ya SM Alger, nini kilifanyika mpaka kuelekea kukatazwa mashabiki kuingia uwanjani katika mchezo huo. Hii inaweza ikawa ni advantage kwa wanayanga kwenda kucheza katika dimba hilo bila pressure ya mashabiki wa mpinzani. Watatumia nini fursa hiyo wanayanga, mbali ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal wakiwa nyumbani, wanatazamia nini zaidi katika gemu hiyo? Wanasema ni swala la muda. Algeria kinakwenda kujiri nini? Young Africans wanakwenda na experience gani kule au uzoefu wa namna gani? Hii ni Bwigane TV. Sisi tunahakikisha tutakupa taarifa zinazoendelea hata kutoka kule Algeria. Masaa 24 utapata taarifa za Young Africans.